Warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau like, comment, share na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Ndugu yangu, leo tupo katika episode 2 ya maajabu ya Humu Huru Murujurutu. Jina hili wengi sana limewashindwa kusema. Huyu kiumbe anaitwa Humu Huru Murujurutu. Humu Huru Murujurutu. Kwa watu waliofanyia kazi na kutendea kazi wameona maajabu yake na feedback zinapatikana, na insha Allah nitawaonyesha feedback kwa watu waliofanikiwa kupitia Humu Huru Murujurutu. Kama wewe hujawahi kuliona somo hili, basi tafuta somo niliyoposti wiki iliyopita linaloitwa Humu Huru Murujurutu. Somo hili la Humu Huru Murujurutu ni hatari sana sana sana. Kikubwa tu usisahau kulike, comment, share na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Kwa hiyo leo tuangalie maandalizi step by step ya Humu Huru Murujurutu, anafanya kazi gani na maajabu gani. Faida za Humu Huru Murujurutu, kwanza, ana uwezo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu wa kukupa kile unachokihitaji kwa nguvu alizogaiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kama unahitaji cheo na ukamtumia huyu Humu Huru Murujurutu, basi utapata. Kama unamhitaji mke au mume bora, mke bora, basi utapata kupitia Humu Huru Murujurutu. Kama unahitaji mtu fulani arudi, mke au mume arudi nyumbani amekukimbia, kupitia Humu Huru Murujurutu atarudi. Na kama unahitaji kinga katika nyumba yako, kuweka kinga dhidi ya machawi, dhidi ya uchawi, ushirikina, sihiri, dhidi ya maradhi ya mlipuko na dhidi ya vitu mbalimbali, mfano wezi na majambazi na kadhalika. Kwa hiyo Humu Huru Murujurutu anafanya kazi. Humu Huru Murujurutu anafanya kazi kama viumbe wengine, lakini huyu amekusanya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi. Ina maana siku zote saba amekusanya. Pia amekusanya miezi yote 12, Januari mpaka mwezi wa 12. Na pia amekusanya malaika wote ambao wanaelinda nguzo za dunia, Jibrilu, Mikailu, Israfilu na Israil. Pia amekusanya ufalme wa majini wote, wale milioni na kadhalika. Kwa hiyo wapo katika Humu Huru Murujurutu. Humu Huru Murujurutu ni jini mkubwa sana kama vile unavyomuona Sharifu. Lakini sasa Humu Huru Murujurutu yupo katika jumbile la kama jabali unavyomuona, na hapa kifuani kwake kuanzia mkono wa kulia mpaka mkono wa kushoto au mkono wa kushoto mpaka mkono wa kulia, hapa ni sehemu ya kuandika jina la kwako wewe, sawa, au jina la mtu ambaye anayeitwa, sawa, au jina la mtu ambaye anayeita. Na maana kama utaandika mfano mimi hapa ni Babu Bidabida, kwa unaandika Babu Bidabida, na hapa chini kwenye kifua ukishashuka kwa chini kabisa hapa kuna sehemu nimeweka wazi, hapa ni mahabati, sawa sawa, lakini wewe sasa utaweka ile nia yako. Ina maana kama ni mapenzi utaandika mahabati, alafu hapa chini ni fulani kwenye tumbo hapa nilipoweka sehemu ya kuandika jina. Kwa hiyo wewe utaandika jina la huyo mtu, mfano mahabati fulani ila fulani, ina maana nipende fulani bin fulani. Badala ya hapo, hii karatasi unaweza ukaifunga vizuri kwa kutumia nyuzi, ina maana utaitengeneza kama anzima. Badala ya hapo utaisokota na uzi vizuri kabisa mweupe, na ule uzi utaufunga mrefu ili mradi upate kwenda kutundika juu ya mti mwenzake au kwenda kuchimbia pahala popote kama unahitaji. Kwa hiyo hii pindi utakapokuwa unaenda kuining'iniza, ina maana yule mtu ambaye wewe unayemuita atakuja kama kimbunga. Lakini pia hii unaweza ukaibeba kama anzima, ina maana ukaandika jina kwenye kifua, mimi fulani, na kwenye tumbo ukaandika shida yako, nahitaji cheo, nahitaji nini. Kwa hiyo pindi utakapokuwa unatembea nayo hii, basi Mwenyezi Mungu atakupa. Lakini maandalizi yake pindi utakapoitengeneza vizuri au ukaitoa kopi hapo ukaandika jina lako na nia yako, badala ya hapo sasa unaichukua hiyo talasimu yako ama karatasi yako na unaisomea. Kitendo cha kuisomea, unaishika hii ni karatasi yako kama hivi, umekaa chini, na ukishakaa chini ina maana utaishika hivi kwa kuiangalia, utatamka Utasema humu huru murujurutu, humu huru murujurutu, humu huru murujurutu, humu huru murujurutu. Kwa hiyo utasema kama una sehemu ya kuhesabu, ina maana huku utakuwa unashika tasbihi yako unahesabu. Kama mawe yako, ina maana unahesabu mpaka ifikie mara 313 humu huru murujurutu. Badala ya hapo utaifusha kwa ubani zuhura au ubani maka au ubani wowote ule mzuri utaifusha. Badala ya hapo utaifunga vizuri na nzima yako itakuwa imekamilika. Utaiweka kwenye wallet au pochi na kadhalika. Ina maana hii itakupa mvuto, itakupa kinga na pia itakupa cheo kile unachokihitaji. Kuna watu wanahitaji kuweka kinga katika nyumba zao. Ina maana utachora karatasi tano, katika karatasi tano na pale kwenye kifua niliposema kupita mkono wa kulia na mkono wa kushoto kuna uwazi, utaandika jina la mwenye nyumba ama mwenye chumba, na hapa kwenye tumbo utaandika manuizi kwamba mimi naweka kinga hii, sihitaji aingie mchawi wa kijini wala wa kibinadamu, mwizi wala jambazi wala nani. Ina maana utafunga na mchanga wa kona wa nyumba yako. Ina maana kila karatasi moja utafunga kwenye kona moja, na pia katikati utafunga moja. Ina maana sasa badala ya hapo zile karatasi utazifusha kwa ubani na kuzisemea jina la humu huru murujurutu na kuamuru humu huru murujurutu uje kunipa kinga na musimame hapa, nahitaji asiingie mchawi wa kijini wala wa kibinadamu. Utazika moja kule, moja huku, moja huku, moja huku, moja katikati, au utaifunga juu kwenye dari, kwenye kenchi ya kati ile ya rufu. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya humu huru murujurutu anatenda kazi. Na humu huru murujurutu una uwezo wa kumpata jini wa kupanda kichwani. Kuna watu wanatafuta viumbe wa kupanda kichwani. Je, wafanyaje? Sawa sawa. Kwa hiyo utamchukua humu huru murujurutu, utaandika jina lako hapa, na hapa kwenye tumbo utaandika nia yako, nahitaji nipate jini wa kupanda kichwani. Utaandika kwa kutumia zafarani. Ila huku kwenye masuala ya mapenzi na kadhalika utaandika kwa kutumia peni, aidha nyekundu, kijani, bluu na kadhalika, au kwenda kutoa kopi ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kama utafanya hivyo ni vizuri, lakini kwenye kunywa utaandika kwa kutumia zafarani nyekundu, ni wewe mwenyewe sasa. Pindi utakapoandika vizuri, utakapochora jini wako na jina lako na nia yako, utaloweka. Unaweza ukaandika katika karatasi 7 na ukaziloweka zote kwenye maji labda lita 20 au lita 10, na ukawa unatumia kunywa asubuhi, mchana, usiku, na pia ukatumia kwa kuoga kwa mtindo wa kujipaka kila siku. Paka sehemu twahara, sio chafu, maana ukipaka sehemu chafu itakuwa ni mabaraha makubwa. Lakini kipindi hiko sasa unaweza ukasomea. Kwa mfano mimi ninahitaji jini, kama we ni Muislamu basi somea surati Fatiha mara 99. Kama we ni Mkristo mwenzangu na mimi, basi soma jina hili la humu huru murujurutu. Utasema humu huru murujurutu, humu huru murujurutu, humu huru murujurutu, humu huru murujurutu. Kwa hiyo utasema hivyo mpaka mara 1011. 1011. Kidole chako cha shahada hiki kitakuwa ndani ya yale maji na karatasi zako zote zipo, utazisomea hivyo. Pindi utawasha udi wako wowote mzuri huo unanukia, utatia nia. Kila ukifika 100 utasema, ewe humu huru murujurutu, na waamuru wafalme muingie katika mwili wangu, katika kichwa changu. Mimi ni fundi, mimi ni mganga, nahitaji majini wa kupandisha, wa mtu kumpigia ramli, wa kunisaidia katika shughuli zangu mbalimbali, mivuto ya biashara na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndio utakavyofanya. Ukimaliza utakuwa unakunywa asubuhi, mchana, usiku, au asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, na kuoga asubuhi na usiku kwa mtindo wa kujipaka. Hiyo ni safi kabisa na wala hakuna shaka yoyote. Lakini kuna watu leo hii wana biashara. Kuna watu leo hii wana magodauni yao, wanahitaji kuongeza kipato chao ili wateja waingie. Kama ukihitaji kukusanya wateja wengi sana, kwa hiyo utamchukua humu huru murujurutu katika karatasi 5 na utaandika kifuani kwako hapa kwenye kifua cha yule humu huru murujurutu jina lako, naitwa Babu Bidabida. Sawa, kwenye kifua, kwenye tumbo hapa utaandika manuizi yako unayoyataka, mvuto wa biashara, nahitaji wateja waingie hapa pasipo na idadi, awe wa kike wa kiume, wote waingie kuja kwenye biashara yangu na kadhalika. Ukishaandika hivyo, zile zote utazisomea. Kama unaweza utazisomea inna anzarnahu, sawa sawa. Kama uwezi utazisomea surati Fatiha. Kama unaweza basi utazisomea bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 1011. Kama unashindwa utasoma humuhuru murujurutu, humuhuru murujurutu. Jina hili ni kubwa na jina ambalo adhimu sana katika macho ya watu, masikio ya watu, ni jina zuri sana sana sana. Kwa hiyo kama utaliandika hili jina ama kulitamka, hakika hakuna shida yoyote. Badala ya hapo sasa utachimba katika mwisho wa eneo lako. Ina maana utachimba 1, 2, 3, 4 na moja katikati.
Katika eneo hilo hakika watakuja watu wengi, na kama ni nyumba unauza, hiyo nyumba itanunulika haraka. Lakini ukishamaliza kuuza nyumba, kwa mfano, vile vitu vichomoe, la sivyo itakuwa inauzika mpaka umuhuru murujurutu afe nguvu, na sio leo wala kesho. Kwa hiyo ukimaliza utafukua vile karatasi zako utaacha, lakini kama dukani unaweza ukachimba ama ukatundika kwenye kona za eneo yako la ceiling board, ina maana kwenye ceiling board yako kwenye pembe, kila kona utatundika, inaning'inia, itakuwa inaita sana wateja. Au unaweza ukabandika ukutani kwenye kona, ina maana unabandika unaweka na salt tape ili mtu asione hivyo, yani kwenye kona na katikati, mambo yameisha. Kwa hiyo hii ni mzuri kuweka vilingeni, hii ni mzuri sana kuweka kwenye maduka, ni mzuri sana kama mama ntilie nini kwenye chakula hivyo, yani ni vizuri una kwenye eneo lako. Pia hii umuhuru murujirutu, kama una mpenzi unahitaji akupende kupita kiasi, basi utaandika hii umuhuru murujirutu kwa dhafarani na utanuia, utaweka kwenye maji kidogo, utatia sukari ukishatia sukari kidogo, alafu utasema umuhuru murujirutu, kidole chako cha shahada kiwe mule, ina maana utanuia umuhuru murujirutu, umuhuru murujirutu, ina maana pindi utakavyonuia mapenzi, basi mpenzi wako ukimpa yale maji anywe, utamchanganyia kwenye maji ya kunywa, kama utafanya vyovyote vile, basi atakupenda sana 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 sana. Basi mambo ni mazuri zaidi na zaidi. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Watu wengi sana wanashindwa kupata direction hii. Leo Babu Bidabida ni mimi, kwa hiyo nawaelekeza jinsi ya kufika ofisini kwetu Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Kokote ulipo ndani na nje ya Tanzania, ukihitaji kufika kwetu, ukishafika Dar es Salaam, basi njoo mwambie mtu yoyote ambaye labda Uber na kadhalika au usafiri wa aina yoyote, kama una usafiri wako basi njoo Buza kwa Mama Kibonge. Ukishafika Buza kwa Mama Kibonge, ina maana ya kwamba wewe umeshafika ofisini kwetu. Fika Buza kwa Mama Kibonge, njoo mpaka round about hapa msikitini kwenye keep left, ina maana mkono wa kulia kuna msikiti wako kama unatokea maeneo ya mjini, na kama unatokea maeneo ya airport ina maana msikiti upo kushoto. Na maana ukishafika msikitini hapa, njoo miguu mitatu mbele kama unakuja ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tuko hapo end time. Tunafungua ofisi yetu kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 5 usiku au saa 4 na kadhalika, kulingana na mahitaji ya watu. Ukifika hapo utapata mwongozo wa kuonana na mimi Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Utalipia kadi shilingi 10,000 za Kitanzania, utapata kuonana na mimi. Na kadi hiyo utakayoipata basi utaitunza vizuri, na ndiyo itakayokuwa funguo miaka na miaka ya kuonana na mimi, tena hupaswi kulipia tena. Kila mtu mmoja mwenye shida atachukua kadi yake ni moja, shilingi 10,000 za Kitanzania. Kama unahitaji kuonana na babu, basi wasiliana na mimi kwa namba za simu hizo hapo ambazo unazoziona mwisho 10, yani ni +255765458910. Kama unahitaji kuwasiliana na ofisi, aidha ununue dawa jumla na rejareja, ina maana ya kwamba utapiga 0718 94 66 68. Namba hizi ni kwa ofisi, utawasiliana na secretary wangu ambaye anayepatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Tuko karibu na Nyabantu Kaosh ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani. Lakini ni wataharifu kuwa hiki ni kitabu changu kipya. Kitabu hiki kama unavyokiona kwamba ni kikubwa sana na kitabu ni kizuri, mtunzi ni Babu Bidabida. Kitabu kinaitwa Magic Book, ni volume 1. Hiki hapa Magic Book volume 1, na kitabu hiki ni mtunzi ni Babu Bidabida mwenyewe huyu hapa, na namba zake za simu ni hizi hapa 0765 45 89 10. Namba hizi zinapatikana WhatsApp, zinapatikana Telegram, Imo, lakini sana niko WhatsApp. Tumeanzisha grupu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000 za Kitanzania. Kama wewe unahitaji kujifunza tiba, basi njoo kwenye grupu la WhatsApp ujifunze tiba. Na kitabu hiki Amri kisiuzwe chini ya watu wa umri wa miaka 18, maana ni kitabu kikubwa na ni kitabu chenye uganga mkubwa sana. Kina peji zaidi ya 308 na kitabu kilichosheheni uganga wa aina wote. Ni kitabu kilichosheheni matarasimu, kitabu kilichosheheni miti, kitabu kilichosheheni kila aina ya tiba humu ndani. Kwa mfano, hizi ndio siri, tunakuta siri za mbahazi, Tunakuta dawa za kufarakanisha. Ina maana haya ni yaliyomo katika kitabu cha Babu Bidabida Online TV. Kwa hiyo nimewaandalia kitabu hiki na utakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Kama wewe ni mwanafunzi wa Babu Bidabida upo katika grupu, utakipata kwa shilingi 150,000 za Kitanzania. Tunauza hard copy, pia tunauza na soft copy, ina maana kwa njia ya PDF. Kama utaweza kukipata kitabu hiki, basi njoo ukinunue kitabu hiki. Kitabu ni kizuri na kitabu chenye kueleza tiba zote. Wewe unahitaji kujifunza uganga, basi njoo ununue kitabu hiki. Wewe unahitaji matego mbalimbali, basi njoo ununue kitabu hiki. Kitabu ni kizuri na kitabu kama hayo unayoyaona yaliyomo, ina maana yaliyomo yamo. Kitabu mtunzi ni Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitabu chake na ni kitabu kizuri sana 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 sana. Kwa hiyo sisi tunapatikana Dar es Salaam. Na kama wewe unahitaji kufungua duka la jumla au duka la rejareja kokote kule, duka la dawa, basi sisi tunauza dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sisi, dawa zetu ni nafuu sana. Kwa hiyo kama unahitaji njoo kwetu ili tukuhudumie. Lakini usisahau kwamba yoyote ambaye anahitaji cheo, hii ni njia nzuri sana. Lakini pia usisahau kuwa Humu Huru Murujurutu una uwezo wa kumuita na kuonana naye live. Kikubwa, kaa riadha ndani ya siku 3. Ndani ya siku 3 hizi hakikisha usikutane na mwanamke yoyote au mwanaume yoyote kimapenzi. Hakikisha usile vitu vyenye roho, mfano nyama, maziwa, mayai, samaki, dagaa na kadhalika. Sawa sawa. Kwa hiyo vitu hivi ndivyo unavyotakiwa kujizuia navyo. Pia jihakikishe usiwe na mtu wa maneno machafu mdomoni, kuwa na maneno matamu. Baada ya hapo, anza kukaa riadha yako. Utamchora vizuri Humuhuru Murujurutu kwa kutumia zafarani kwenye karatasi nyeupe, plain paper. Badala ya hapo sasa, kwenye kifua utaandika jina la kwako kwamba naitwa fulani bin fulani. Kwenye tumbo utaandika nia yako kwamba mimi Babu Bidabida nataka pesa au mimi nataka kitu fulani. Ina maana ya kwamba ile karatasi yako utazichora hizi mbili, moja utaichora kwa zafarani, nyingine utaichora labda kwa peni au labda kwa zafarani vizuri zaidi. Moja utailoweka, utatumia kunywa kwa muda wa hizo siku 7 na kuoga kwa muda wa hizo siku 3. Sawa sawa. Ina maana kama unahitaji wewe kumuita jini wako, ina maana utakaa riadha ndani ya siku 3. Sawa. Ila kama unapenda kukaa ndani ya siku 7 kabla ya, ina maana ni vizuri, lakini siku 3 kama mwili wako uko straight, ina maana hauna vifungo. Na kama una vifungo, tumia huyu huyu Humu Huru Murujurutu kama njia niliyoelekeza nyuma ile ya kupanda jini kichwani. Ina maana utatengeneza tarasimu yako vizuri, utaandika jina lako na hapa utaandika natoa nuksi mwilini mwangu vifungo. Ina maana utaloweka kwenye maji, utaandika kwa zafarani, ina maana utatumia kunywa, utatumia na kuoga kwa mtindo wa kujipaka. Ina maana utatoa vifungo vya kichawi vyote, badala yako ndio utakaa riadha hii ya siku 3. Ina maana dawa yako utatumia kuoga na kunywa kwa mtindo wa kujipaka kwa muda wa siku labda 4, au labda siku 5 au siku 3 kulingana na wewe mwenyewe nafasi yako, au siku 7 kama hauna haraka. Badala ya hapo sasa, ile siku ya mwisho na maana ndio siku ya kumuita Humu Huru Murujurutu, lakini hakikisha kila siku unamtaja Humu Huru Murujurutu mara 313. Utasema Humu Huru Murujurutu, Muhuru Murujurutu, Muhuru Murujurutu, Muhuru Murujurutu kila siku. Na ile siku ya mwisho utakaa kwenye sakafu yako au kapeti yako na utajizungushia duara aina kama ya pentagram au O0, utaizungusha kama unavyoona hapo. Ina maana pindi utakapozungusha na utakaa huu ukaaji vizuri, na karatasi yako utaishika hivi, na ukishaishika hivi karatasi yako unaiangalia mbele, usiangalie hivi, unaangalia hapa karatasi yako, na badala ya hapo ile duara utaizungusha kwa kutumia mishumaa mieupe na miekundu, mishumaa mieupe na miekundu, na maana duara zima utaizungusha mishumaa, aidha mishumaa 21 utaiwasha yote, na utakaa kati, utawasha dawa zako za kunukia, perfume au udi, na utavaa nguo safi, aidha nguo nyeupe au nguo nyekundu, ila usivae nguo nyeusi. Vaa nguo yoyote lakini isiwe nyeusi.
Badala hapo utaanza kumuita humuhuru murujurutu muhuru murujurutu muhuru murujurutu muhuru murujurutu. Ina maana unanuia, unamwangalia, usipepese macho kulia, usipepese macho kushoto. Kitendo cha kumuita hii karatasi, jinsi gani utajua kwamba mbele yako kuna kiumbe? Kwanza utasense, kwa sababu mwili wa binadamu automatically kama kuna kitu aidha kuna nafsi mbili, ina maana lazima usense kwamba hapa ndani kuna kiumbe. Ina maana ya kwamba wewe utajua. Kwa hiyo kitendo cha kukaa utamuita huyu humuhuru murujurutu, utakuta yuko mbele yako. Na wetu wengi ni watoe hofu, hana tishio. Ina maana ita anakuja kwa sura ya kutisha? Hapana. Jinsi unavyojiona wewe kwenye kioo au ukijipiga selfie au picha, unavyojiona kwenye simu yako, na huyo kiumbe wako atakuja hivyo hivyo. Kama ulivaa kanzu, na yeye atakuja amevaa kanzu. Kama ulivaa sijui nguo gani, baibui, sijui dela, sijui nini, shela, sijui hivyo, na yeye atakuja hivyo hivyo. Kasoro yake ina maana yeye ukimpa mkono, ina maana hapa utapita, yani ni nafsi, ina maana unapita hivi. Na huyo kiumbe hatokuja kuongea. Ina maana kitendo kile, manuizi uliyoyaandika hapa, naandika manuizi ni moja tu, usiandike zaidi ya moja. Kama ni mvuto, mvuto; kama ni kinga, kinga; kama ni upendo, mapenzi; kama ni nini, ni hivyo. Kwa hiyo ina maana yule kiumbe akija atakupa pete. Ile pete ataidondosha mbele yako, nje ya pentagram yako. Pete hiyo aidha akupe yenye stone nyekundu au stone ya njano au stone ya bluu iliyokooza. Kwa hiyo kama atakupa pete hiyo, pete hiyo inapaswa kuvaliwa katika kidole chako cha mwisho, maana pete hiyo atakayokupa ni itakuwa nzuri na pete tayari imeshapimwa kidole chako. Ina maana utaivaa pete yako kwenye kidole chako cha mkono wa kulia na utamwamuru vile unavyotaka wewe, vile ulivyoandika. Kama ni pesa atakupa pesa, kama ni nini atakupa vitu vyote, na atakupa utaratibu jinsi gani wa kupokea pesa zako. Pesa hizi hakikisha, watu wengi sana watasema bwana babu umetufundisha njia yenye kafara. Hapana, haina kafara yoyote. Juhudi zako ndiyo mafanikio yako. Ina maana atakupa pesa kupitia shughuli zako, atakupa pesa kupitia wewe unatakaje hizo pesa. Atakuuliza unataka kwa njia gani hizo pesa zije. Ina maana atakupa pesa kulingana na wewe mwenyewe jinsi ulivyo, kadri siku zinavyokwenda, ina maana pesa zako zitakuwa nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kujikimu katika maisha. Kwa wengi sana walinipigia simu, babu unauza pete 2.5 milioni za Kitanzania, sasa je, una nia kweli ya kusaidia? Hiyo ndo njia mojawapo mimi nimekupa siri leo, ifanye na wewe upate pete yako. Haupaswi kuingia na pete. Pete hiyo atakupa hiyo nafsi itakayokuja, kiumbe atakayekuja ndio atakayekukabidhi. Kama unaona ni shirki, hachana nayo. Ila kama kweli unaona maisha yamekupiga na unahitaji kufanikiwa katika njia yote, basi tafuta njia hii ifanye. Tarasimu ni hiyo yapo, ni ya humu huru murujurutu. Na kama haionekani vizuri, tafuta somo la nyuma, utaiona humu huru murujurutu, au ingia kwenye description hapo, bonyeza hiyo linki, utaiona posti niliyoposti nyuma. Kikubwa usikose hiki kitabu, kinauzwa kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Ni kitabu changu Magic Book volume 1. Ni kitabu adhimu sana, ni kitabu kizuri sana. Kitabu hiki kimewasaidia wengi sana sana, tunakituma ndani na nje ya Tanzania. Kitabu ni kizuri. Kikubwa, kama una shida yoyote, kama una comment, tupia chini maoni yako na matatizo yote tupia chini. Kwa nyie mnayenipigia simu, mnaona sipokei simu, jua nimebanwa tu na kazi, ila jitahidi kupiga mara kwa mara, nitapokea simu. Lakini ukiona ni usumbufu zaidi, wasiliana na namba zangu za ofisi 0718946668. Namba hizi zinapatikana anytime, utapata mwongozo wa kuonana na mimi Babu Bidabida. Nashukuru kwa sasa tuko Dar es Salaam. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie kheri na baraka tele. Niwatakie siku njema na bye bye.